Kuhusu hili agano, agano la pili. Semeni haleluya. Ikiwa Musa alikuwa agano la kwanza, agano la pili alikuwa nani? Agano la pili alikuwa nani? Ndio agano la ngapi? Limewekwa nani? Wapi? Limewekwa ndani. Hili agano unaweza kulipata namna gani? Washiriki, nataka msikie sana.
Haya, HighPriest, sikiza kidogo. Waraka kwa Waebrania 8 mstari wa 10.
Ngoja nisipitishe baba. Haleluya. Haleluya. Basi nasoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Najua wengi huwa wapendelei neno, lakini neno hii ndio wakati wa neno. Semeni haleluya. Kwa sababu hapa tuko kanisa, hapa tuko sasa kanisa. Hili ndilo kanisa, hili ndilo kanisa Kristo aliwacha. Kristo hakuacha madhehebu, hakuna hata dhehebu hata moja Kristo aliwacha, isipokuwa aliwacha nini? Kanisa. Semeni haleluya. Na ndio hili. Mlembe bosi, mlembe bosi. Okay, Mungu anataka tufanye nini? Soma.
Haya, jambo wote, jambo ya maandiko. Haleluya. Kitabu cha kwanza nitasoma Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Uzima wa kweli ni huu, tumjue Mungu, Mungu aliye Mungu wa haki, Mungu wa kweli, na tumjue Kristo aliye mwanake wa pekee. Semeni haleluya. Hiyo ndio challenge sisi Wakristo tuko nayo. Tuna madhehebu, tumejipamba, lakini tunamjua huyu Mungu wa kweli? Semeni haleluya. Huyu Mungu tunamwabudu kila watu, Holy Spirit, Catholic, Friends, Divine, Salvation Army na wengine wengi, hata ministries, wote tunaabudu nani? Mungu. Tunaabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Tunamwabudu Mungu wa kweli aliye Mungu wa haki. Ama labda kuna miungu wengine ambao sisi tunaabudu. Soma.
Kitabu cha pili ni Mithali 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Semeni haleluya. Nafikiri wasomi wako hapa wengi, mapastors wako hapa, theologians wako hapa wengi. Hii kitabu kinasema hivi. Rudia.
Narudia, Mithali 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Hapa kuna mambo mawili. Kuna hekima na ufahamu.
Ufahamu.
Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha hekima. Lakini kumjua ndio ufahamu. Praise God. Praise God. Sasa ni challenge kwetu. Kumcha Mungu huku ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo tu cha nini? Cha maarifa. Lakini kumjua Mungu ndio ufahamu. Okay. Wakristo lazima tuwe makini tukifanya exegesis, tukifanya interpretation ya maandiko, kwa sababu sisi viongozi, interpretation ile sisi tunafanya ile itafaa dhehebu langu. Semeni haleluya. Lakini ukweli ni kwamba Unalipa fungu la 10, unalipa zaka, unajua kuomba, umeanza kuomba, hata unaomba ukilia, unaimba vile sisi tunacheza na ngoma hivi, hiyo ni kumcha nani? Mungu. Lakini hiyo siku hiyo kumjua Mungu, kumjua Mungu ni mambo ya ajabu sana. Kumjua Mungu aliye Mungu wa haki ni mambo ya ajabu. Na ni ajabu kwa nini? Angalau kulikuwa na wengine nyuma yetu ambao walifikiri wanamjua Mungu na kumbe hawakumjua. Haleluya! Wacha tusikie maandiko yasema. Labda kuna wengine kama sisi tunavyojidai, mimi ni wa dhehebu fulani, mimi ni wa dini fulani. Walifikiri wanamjua Mungu na kumbe wako wanamjua nani? Mungu wa haki. Soma.
Kitabu cha tatu ni Luka Mtakatifu 10 mstari ni wa 25 hadi 27. Inasoma: na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kuna mmoja alimjaribu Kristo akamwambia, huu ufalme mbinguni naweza kupata namna gani? Ama niseme hivi, huyu Mungu wa kweli atanitambua namna gani? Kristo akamwambia mambo mawili. Jambo la kwanza alimwambia, mupende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote, akili yako yote. Akaongeza la pili. La pili akasema, mpende jirani yako vile unafanya nini?
Jipenda.
Yesu alikuwa amempatia, sijui kwa shule wanahitaji system ya kufanya hesabu inaitwa formula. Haleluya. Yesu amepeana formula. Hiyo ndio formula ya kumjua nani? Mungu. Sio kwenda kulia kanisani, sio kutoa pesa nyingi kanisani. Formula ni kumjua Mungu wako, kumpenda na roho yako yote, moyo wako wote, nguvu zako zote na akili yako yote. Alafu ya pili aliongezea, mpende jirani yako vile unafanya nini? Na Kristo aliambia huyu mtu, haya nimekuambia yana shida hata unabii wote. Haleluya. Yana shida nini? Unabii wote. Kwa sababu wanabii wa uongo wametusumbua sana. Si unabii kuna uongo? Kuna uongo mwingi sana kwa unabii. Makanisa yanasumbuka kwa sababu ya nini? Ya uongo. Kwa hivyo mpende Mungu wako na roho yako yote na moyo wako wote na nguvu zako zote, akili yako yote, alafu pende jirani yako vile unajipenda. Hiyo ndio system peke yake, ndio lifeline, ndio njia peke yake inaweza kufikisha kwa wokovu wa haki, wa kumjua Mwenyezi Mungu. Semeni haleluya. Malizia.
Kitabu cha mwisho nasoma Matendo ya Mitume 10.
Hapana, endelea, ulikuwa hujamaliza.
Haleluya. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Huyu mjamaa alisema, haya umeniambia yote ninafanya, hata kanisani ninafanya mambo yote. Semeni haleluya. Yesu akajua huyu ni mkora, sasa wacha nimlete tena kwa njia nyingine. Akamuuliza, akamwambia,
Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka.
Soma, soma, soma haraka.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka na njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale alimwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze mtu huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliye kuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Semeni haleluya. Mmesikia? Huyu mtu vitu vya kanisa anafanya, lakini kumbe hajui mambo ya jirani. Na huyo jirani ndiyo agano la pili lililo kuu. Semeni haleluya. Yesu akamuuliza, okay, wacha niulize sisi tuulizane. Niulize nyinyi, kama ni nyinyi, kwa hao watu watatu nani anamjua Mungu? Semeni jameni. Kwa hao watu watatu nani anamjua Mungu? Na imagine yule mtu ambaye alimpita huyu mtu kama amepigwa amekatakatwa, mtu wa kwanza saa 11:30 asubuhi akienda kanisani, amevaa vile nimevaa hivi, naye alikuwa Mlevite, kuhani mkuu kama mimi. Alipita akamfikia. Alipomwona alipitia kando. Kwetu huko Waluhya tunachukua tawi, tunachuna tawi, tunatupia nani? Huyo mtu. Tunasema uende usinirudie. Semeni haleluya. Mlawi ndio alifanya hivyo. Na Walawi ndio wale walipewa maagano ya Musa, ndio wanalinda maagano. Wanasema wanamjua nani? Mungu Yahweh. Haleluya. Mnaona? You see how we fail. Kiongozi wa kanisa, mhubiri mzuri sana, mtu anaheshimiwa na kanisa, lakini hajui jirani yake ni nani. Mtu wa pili akapita, alikuwa mtu wa kanisa tena, alikuwa kama secretary, akapita tena, akapita kando. Semeni haleluya. Akamwambia kufilia mbali. Imagine, imagine. Mtu wa tatu alikuwa mtu anaitwa Msamaria. Wasamaria ni watu ambao hawakujua Mungu, watu wenye dhambi, watu wa kwenda motoni, walikuwa wamedharauliwa na Waisraeli. Hawangeoa huko kwa sababu ni watu wa pombe, ni watu wa sherati, ni watu wa kuabudu miungu. Ndio alimchukua akampeleka hospitali, akamlipia. Semeni haleluya. Mumeona jirani mwema? Huyo ndio anajua nani? Mungu. Don't cheat yourself. Tusidanganyane. Kumjua Mungu ni siri. Kumjua Mungu sio kuomba, sio kucheza ngoma. Brother, identifies, identiform, rod and clouds, rises fire. Lord. Haleluya. Kumjua Mungu ni kitu cha ajabu. Haya, ikiwa huyu alifanya hivyo na walikuwa wanasema wanamjua Mungu, Waisraeli wanamjua Mungu, Walipewa hata maagano. Musa aliwaletea. Huyu Mungu alitembea naye. Walitoka naye Misri, akawapitisha kwa bahari. Huyu Mungu akaleta jua likawaongoza. Huyu Mungu akaleta moto ukawaongoza kwa safari usiku. Huyu Mungu akawaletea mana wakakula. Huyu Mungu aliwaletea maji wakakunywa. Huyu Mungu aliwawacha miguu yao haikuwa na viatu, lakini miiba na mawe haikuwasaidia. Still hawakumjua. Sasa nyinyi mnaenda kanisani kila siku, mnajidai mnamjua Mungu. Do you really know the God you are worshiping? Hallelujah. Hallelujah. Soma huyo mwisho alafu niende nyumbani.
Matendo ya Mitume 18:24 hadi 26. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Haleluya.
Soma, soma, soma.
Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi, wakampeleka wakamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha.
Fika hapo, fika hapo. Semeni haleluya. Apolo alikuwa msomi, alikuwa mwanateolojia. Hapa theologians ni wengi sana, wamejaa hapa. Wanateolojia wanajua kuhubiri, wanajua kusema maneno, wanajua mambo yote ya Biblia. Apolo alikuwa hivyo. Lakini Apolo alienda kwa kanisa, wakampatia nafasi, patieni huyu mgeni ahubiri. Akasema mambo ya ajabu, akasema mambo ya ajabu. Haleluya. Lakini Priscilla walipomwona na Akila wakamchukua, utalala kwetu, hutaenda leo. Alipoenda kwa Priscilla wakamwandalia chakula akakula, wakaketi, wakamwambia, umesema mambo ya ajabu. Haya mambo yote umesema haya, wewe umebatizwa? Semeni haleluya. Uliyapata namna gani? Uliyapata namna gani? Semeni haleluya. Apolo alisema ya kubatizwa sijasikia, nimesikia tu yale profesa alinifundisha. Semeni haleluya. Haleluya. Profesa, my professor. Apolo anasema alisikia tu yale ulifanya nini? Ulimfundisha. Na wewe huna makosa. You only taught him. Sio kazi yako ni kufundisha. Lakini hukumfundisha mambo kuhusu ubatizo, ufalme wa mbinguni. Haleluya. Apolo alishangaa. Alisema haya sasa ni mambo gani haya? Hawa mama wakamwambia mpaka ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Semeni haleluya. Ukiangalia kitabu cha Waebrania, Waebrania 8 kuendelea hapo mbele, kinasema hivi. Mungu anasema hivi, kama lile agano la kwanza kama lingekuwa na nguvu, singeleta agano la ngapi? Haleluya. Waebrania anasema lile agano la kwanza la Musa kama lingelikuwa na nguvu, singeleta agano la ngapi? La pili. Lakini ninaleta agano la pili kwa sababu agano la kwanza lilikosa nini? Nguvu.
Semeni haleluya. Lilikuwa dhaifu. Okay. Hili agano la Musa ni agano gani? Kwa sababu Waebrania wanasema nitaliweka ndani, halitakuwa agano kama lile nilitengeneza na mababu zenu. Semeni haleluya. Anasema nitaliweka ndani katika roho zenu. Semeni haleluya. Kwa sababu lile la kwanza lilikuwa limeandikwa on tablets. On tablets. Musa alipoenda huko aliandikiwa on a tablet. Mapasta walipoona hiyo ya Musa wakaandika on a tablet. Kwa kila miti, kwa kila duka, kwa kila kanisa walikuwa wanaweka hiyo tablet. Usiue, usiibe, usizini, umpende. Haleluya. Sasa Mwisraeli akitembea alikuwa anasoma akienda wapi? Kanisani. Lakini Mungu anasema hata ingawa waliweka hapo, lakini hawakulishika, lilikosa nguvu, halikuwasaidia. Waliendelea kufanya na maovu, waliendelea kufanya nini? Maovu. Mungu akasema sasa kama ni hivyo, hawa watu nitachagua, wale nitapatia agano langu, wale watanikubali nitaliweka wapi? Ndani mwao. Semeni haleluya. Sasa homunyibe mutsatsa mukanisa, nyinyi mnaenda tu kwa kanisa, pastor wenu wanawaambia mambo ya hili agano, wanawaambia mambo ya hili agano, ama wanasema tu leta pesa tununue Prado, tujenge nyumba kubwa, tujenge hospitali kubwa, tujenge shule kubwa, utoke uende usome. Ama hiyo ndio wanawaambia tu, wanawaambia kuhusu hili agano, agano la pili. Semeni haleluya. Ikiwa Musa alikuwa agano la kwanza, agano la pili alikuwa nani? Agano la pili alikuwa nani? Ndio agano la ngapi? Limewekwa nani? Wapi? Limewekwa ndani. Hili agano unaweza kulipata namna gani? Washiriki, nataka msikie sana.
Haya, HighPriest, sikiza kidogo. Waraka kwa Waebrania 8 mstari wa 10.
Ngoja nisipitishe baba. Haleluya. Haleluya. Basi nasoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile chache, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Semeni haleluya. Si mnasikia? Mnasikia hayo maneno? Maneno ya ajabu sana. Si yangu. Haya maneno si yangu. Ikiwa hili agano litafanya hivyo, si mnaona hata makanisa tumepotea. Ikiwa hili agano limewekwa ndani, don't you think we are gonna stray? Kwa nini? Kwa nini makanisa? Nipeana example nzuri kama Catholic ambayo ndio mama wa makanisa. Kwa nini Wakatoliki wanaenda kanisani wanaambia watu wasome sala, wanasoma kuingia na kutoka, wanasoma maagano ya Musa kuingia na haleluya, bado wanaendeleza maagano ya nani? Ya Musa. Okay, wacha nirudi huku kwetu. Ikiwa mnajua agano la pili, kwa nini nyinyi mnaenda kanisani kila mara? Zaburi 1, Zaburi 23, Malaki 10? Kwa nini mnasumbuka? Mnasumbuka kwa sababu hayajawekwa ndani mwenu. Lakini kama mungekuwa mmewekewa ndani, kila mtu angejua haya ndio maagano, sio ya kusoma na tablet. Tai Faris. Halo? Halo? Ama nachochukiza. My friends, Moja yashi. Zaburi 23 mwamini huyashi. Malaki 10 mwamini hulishi. Ni kwa sababu haijawekwa na ndani. Na haya maagano yakiwekwa ndani yataingia namna gani ndani? Kwa sababu haya maagano yakawekwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, Yesu hakutuacha bure. Alisema nitamletea nini? Msaidizi. Huyo msaidizi atakuwa roho wako, atakuwa nabii wako. Semeni haleluya. Ukitaka kuiba anakuambia usiibe. Unasikia conscience yako inasema kuiba ni dhambi. Ukitaka kufanya sharati, oh, nikifanya Mungu amekataa. Haleluya. Hiyo ndio maagano. Haleluya. Haleluya. Na Apolo alikuwa anafikiri anamjua nani, lakini Priscilla walimfanya akajua hajui nani Mungu. Apolo alikubali, akatubu, akaombewa. Semeni haleluya. Hapo mbele kitabu kinasema hivi. Apolo aliambiwa, wewe hukubatizwa, ulipata ubatizo wa Yohana. Ulipata ubatizo wa nani? Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu hujafanya nini? Semeni haleluya. Ubatizo wa Yohana ni gani? Yohana anasema hivi. Yohana anasema hivi, mimi nimekuja kuwapatia waiting card. Waiting card ni ile kadi ya kitambulisho. Ukienda huko, si unapewa waiting card. Ukimaliza miezi 2, halafu ndio unapewa nini? Ukipewa ile kadi yenyewe, hii ya pili tena unatembea nayo kwa mfuko. Haleluya. Msimislead watu. Watu waambie ukweli wapate wokovu. Mfundishe watu vile watapokea huyu Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu yuko kwa sababu Yesu aliwaambia mwende Pentekote, mlinde, mlinde Pentekote, mukae huko, mukae kwa kutubu na kulia. Semeni haleluya. Mtubu mambo yenu, fanya zake, muombe, mtubu. Mkishatubu mtapokea nini? Walipokea ama hawakupokea? Na kwa hao Wayahudi mnafikiri wote walienda? Wote walienda Pentekoste? Wengine walikataa. Lakini kitu cha ajabu, walipoenda huko siku ya mwisho walikuta wenzao wanazungumza katika ndimi. Haleluya! Ama ninawachokesha?
Mimi nachoka.
Kuna wengine huko hawakuenda kusali na kuomba, hawakupokea Roho. Mnaenda bosi wa friends chinja mkono
Aki kwayanzi bufureni.
hapa, msiogope. Nukhora tsisoni nezi khora tsisoni mbili wa sisi African Church of Holy Spirit ni Quakers. Ama nasema uongo? Sisi ni nani? Tulienda Pentekote 1927 September Kaimosi, tukaambiwa tukeshe tupokee nini?
Roho Mtakatifu.
Roho. Wa friends bale. Roho alikuja ama hakuja? Roho alikuja ama hakuja? Kuna wale walikataa ama wote walikubali? Kuna wale walifanya nini? Wale walikataa bado wako, na wale walikubali wanaitwa Quakers, na ndio sisi, we are the Quakers. Sisi ndio nani? Quakers. Because we quake.
And we talk in Holy Spirit.
Tulipoomba tulipokea nguvu za Roho Mtakatifu, tukaanza kuzungumza in tongues, tukaanza prophecy, tukaamini, tukabatizwa katika Roho moto. Semeni haleluya. Viongozi, why are you misleading people? Hata huyu mama, kuna mwingine ataenda huko ataomba akizikwa aseme tunakuweka, alafu ungoje mpaka wakati parapanda inafanya nini, utaamuka. Semeni haleluya. Aki, mtu akikwambia hivyo utamaliza huko miaka ngapi? Umaliza kwa kaburi miaka ngapi?
Are you trying to say Petro bado wako kaburini? Abrahamu wako kaburini? Musa wako kaburini? Wakina Ezekiel wako kaburini? Ni siri. Hiyo siri ni kwamba ukibatizwa katika Roho hutalala. Utishe ulakona bosi.
Nabutswa khulakilungana nekhutinye khumiyinzi chiche khulanyola liba.
Sisi tukibatizwa katika Roho, ukikufa lazima ufanye nini? Ufufuke. Kwa sababu Warumi inasema, Warumi, Roho yule alimtoa Yesu, alimfufua Kristo, akikaa ndani mwetu atafufua miili yetu kutoka kwa nini? Sasa kwa nini viongozi mnaombea watu wakae kwa mchanga? All these years. Wakati wa Nuhu ni miaka ngapi? Nuhu bado ako mchangani. Wale watu ambao watakaa mchangani ni wale hawakubatizwa katika Roho. Hawa wana haki ya kukaa wapi? Hapo. Watangoja parapanda mpaka Yesu aje achague anataka huyu na hataki huyu. Lakini mkabatizwa Roho, mkabatizwa katika Roho Kristo, yule alipatia, yule alitoa Kristo kutoka kwa wafu, hata nyinyi watoa nini makaburini, hamtalala. Hawa friends ndio waliimba hiyo, sio mimi. Otishe olakona bosi.
Nikhutinya khumiyinzi chiche khulanyola liba mwoyo.
Sasa mnapoimba hamsikii mnaimba nini? Hamjui mna. Haleluya! Hiyo ndio nimesema kutomjua Mungu wa kweli. Haleluya. Okay, nataka niwaambie siri moja, vile mtafanya mkiwa kanisani ndio mpokee Roho Mtakatifu. Mkishapokea Roho Mtakatifu, magari itawekwa ndani mwenu. Hutakuwa ukienda kwa pastor, hutakuwa ukitafuta kuhani atakuja uwe ukisema kuhani, niliiba nisamehe, na yeye anasema nakusamehe. Kuhani ana nguvu ya kusamehe? Priest hata wakati ana nguvu ya kusamehe? Mnaenda nini kwa priest kutubu? Kutubu ni mambo yako wewe, unajua dhambi yako, useme, na hakuna mtu mwingine atakusamehe dhambi isipokuwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa sababu wa friends, nisaidieni. Shikale Masai yezi nyama
Ganyala khwogitsa bwoni.
Haleluya. Kristo fanya nini? Alafu kuja kwa Mjaluo. Kristo nisamehe. Mimi ni Mjaluo. Mambo yangu ni maringo. Mimi mtu wa maringo. Mimi ni Mjaluo. Mimi ni maringo. Hata nikifanya mjengo, hata pesa kidogo, hata pesa kidogo, hata naishi katika kijiji, lakini mpaka ninunue TV ya 48. Yes, fine. Haleluya. Mimi ni Mluhya. Haleluya. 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 Mimi ni Mluhya na nimezaliwa kwa watu Waluhya. Na watu Waluhya hawa ni wapumbavu sana. Kwa sababu Waluhya wamesoma, wamefanya chochote, lakini wana roho mbaya. Hawezi kusaidia Mluhya mwingine. Yesu fanye
Nisamee.
Haleluya.
Kweli.
Haleluya. Haleluya. Mumenisikia? Mumenisikia? Ukiona una pastor ambaye hakuambii mambo ya kutubu, anataka tu ulete pesa nyingi. Ukileta shilingi 10 anatupa, ukileta pound anatupa. Chunga sana. Huyo pastor hazungumzi ufalme wa mbinguni. Yeye ni mtu wa dunia. Kuna mahali mtu akikufa walikuwa wanapanga Wanamweka chini, wanapanga kuni, wanapanga kuni, wanapanga watu kama wamekufa ili wafanye nini? Wachome. Lakini siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa mlevi huko akafika hapo, amekufa. Akifika hapo akakuta hapo overseer wake, akapata hapo father, akapata hapo bishop, akapata hapo kuhani. Akauliza, na nyinyi hapa? Haya, alipata kiongozi wa kijiji, akamuuliza, na wewe umekuja nini? Huyo kiongozi akamwambia, nyamaza, kwa sababu hata yule bishop wangu ameshapangwa hapa chini. Haleluya. Sasa nani atapona? Mtu atapona ni yule atatubu.
Kwa nafsi yake mwenyewe
Mtu atapona ni yule atafanya nini? Tubu.
atatubu.
Mrembe wosi.
Mirembe, mirembe.
Mrembe wosi. Mrembe wosi. Jambo wote.